Hela yangu kama hii 10,000 na kibeseni changu hichi, leo naambiwa nende mwaloni. Je, hii ni haki tunaotendewa wanawake wa Pwani wa wilaya ya Mafia? Wakati wa uchaguzi tunajitegemea kupiga kelele. Kama mimi mmoja hapo ni katibu wa CCM tawi la Azimio, napigania wanawake wenzangu, tunataka haki tuipate na sisi kwa wanunuzi wa samaki.
Tunashindwa kujitegemea, tuna watoto, tuna wazazi, tunalea, tuna wajane, tuna yatima, sisi tunalea vile vile. Kama ni Mama Samia unatuona na unatushuhudia, tutetea na kenzio, tunaangamia. Itafika hatua tutafanya mambo yasiyokuwa na maana, kwa sababu tushakuwa sisi ndo mama walezi, wanaume hawalei watoto, sisi wenyewe tunalea watoto wetu, na pia tunazuiliwa kufanya kazi. Tutaleaje vijana hawa ili wasome?
Asalamu alaikum. Naitwa Sharifa Mwarabu, mfanya biashara Pwani. Nafanya biashara Pwani au tunafanya na wanawake wenzangu. Tuna watoto, tunalea walemavu, tunalea yatima, tuna wazee wetu walikuwepo hawajiwezi. Tunahangaika kwa biashara zetu za Pwani, ambapo tunasema tunahangaika sisi, tunakuja Pwani, tunatoka nyumbani tunakuja Pwani, tuna msingi wetu 20,000, 30,000, haizidi kufika 50 kwenda mbele. Hapo 50 yani ni kutokea tu mtu ikawa hela kupitia 50 kwenda mbele. Na kazi zetu sisi huku Pwani tunanunua samaki, tunaingia kwenye maji, maji ya mafuti, mwisho maji ya mpaja, ni kutokea tulada kama tukafika maji ya kiuno. Ila tunaenda majini mpaka sasa hivi tuna mwezi huu wa pili huu tupo juu majini, tumekataza maji tusiaguse, na kama ni maji tusiaguse. Je, samaki tunakaa juu tunampata? Hatumpati. Tunalazimishwa tukakae mwaloni, mtu ana msingi 20,000, 30,000, 40,000. Je, anzia mwaloni samaki kuanzia 500,000 kwenda mbele. Yaani kwa kifupi samaki sisi hatumpati.
Kitu kilichojitokeza tumepandisha juu mpaka kwa hao wakubwa, hatujapewa lolote mpaka sasa hivi. Unaona? Tumeambiwa mpaka sasa hivi nyinyi nendeni tutakupeni jibu, hatujapewa jibu mpaka sasa hivi mwezi wa 3. Kwa hiyo sisi hali imetukalia mbaya. Mama Samia, utufanyie mpango ili na sisi wanawake wenzio tustirike, tunazalilika. Mwisho wa picha sisi tumeambiwa kwamba kusema nyinyi kama vipi, nyinyi nendeni mkajiuze. Hivi sisi tutajiuza wangapi mpaka tupate hiyo 2000 sisi ya kula na watoto na familia?
Mimi si mchuuzaji wa samaki, isipokuwa mimi fanya biashara ndogo ndogo. Napika sambusa na kijihoteli changu pale juu, lakini wanapokamwa hawa wanawake wenzangu na mimi vile vile ninateseka. Vinakuwa vitu havitoki, vyakula vinalala, sambusa tunatupa, na sisi sio matarajio yetu tutupe, nia yetu sisi tuuze. Kwa hiyo mimi ninaomba hilo tu, waruhusiwe wanawake wenzangu wafanye biashara na mimi ili nipate kufanya biashara. Mimi biashara zangu za juu sio za pwani. Na huku pwani vile vile ninavyokuja, nikija kudoea samaki kwa vijana wenzangu, wanawake wenzangu, wananipa kitoweo. Sasa wao wakikosekana na mimi pia nikija sipati kitoweo. Mimi langu tu hilo nilo naloliomba, Mama Samia tuonee huruma wanawake wenzangu.
Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, kama unavyoona mbele yetu ni akina mama ambao wanafanya biashara ya samaki katika mabeseni katika soko la halmashauri ya Mafia. Mara baada tumefika hapa ufukwe wa Kilindoni mara baada ya kupata angalizo maalum lilotolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mafia Juma Salum ya kuwapiga marufuku akina mama hawa kununua samaki katika fukwe ya Kilindoni na badala yake waende wakanunue samaki katika mwalo. Tumezungumza na wengi wa kina mama wamelalamikia juu ya swala hili, kwanza kwa kutokana na udogo wa kipato chao ama misingi yao, wanatumia misingi ya 10,000 mpaka 40,000, lakini samaki wanaonunuliwa hapa wanaouzwa katika mialo ni kuanzia 500,000 na kuendelea. Sasa wao wanashindwa kupata kiasi hicho cha pesa, na ndio maana wanakuwa wananunua samaki hapa mara tu baada ya kutoka katika mitumbwi kama wenyewe wanavyoita mitumbwi ya miguu. Kwa hiyo Haswa TV tumefika kuhakikisha tunazungumza na kina mama hao na wao wanatoa maelezo yao. Nisizungumze sana mimi, tuwasikie kina mama malalamiko yao walivyokuwa wakia.
Kwa jina naitwa Aisha Habibu Ibrahim, ni mkazi wa Mafia. Natoa malalamiko yangu kuhusu ununuzi wa samaki Pwani. Sisi ni wanawake tunanunua samaki Pwani, lakini tunanyanyasika sana kwa sababu msingi wetu ni mdogo na tunalazimishwa twende mwaloni. Tumejitahidi kuongea na viongozi, tumefika mpaka ngazi za juu, lakini bado lalamiko letu bado halijakubalika. Kwa hiyo tunaiomba serikali, Mama Samia Suluhu Hassan, Tunakuomba utusikilize wanachama na wananchi wa Mafia, wanawake wenzio. Tunanyanyasika kuhusu habari ya ununuzi wa samaki, wanatulazimisha twende mwaloni na wakati uwezo wa kwenda mwaloni hatuna. Msingi wetu ni shilingi 10,000 kwenye pochi, mwaloni inaanza 500,000, 600,000, 700,000. Tuone wanawake wenzio Masamia, jahazi linateketea na watoto tunasomesha, tuna wazee wanatutegemea, nasi wenyewe tunajitegemea. Hivi tunakaa tu mwaloni, tunakaa tunaangalia wenzetu wanahangaika na mabeseni. Kwa hiyo tunaomba msaada wako na sisi utuangalie wanyonge wa chini.
Jina naitwa Asha Jumanne Binti Ngunga. Sisi ni waanga, ni wanunuzi wadogo wadogo, yani wachakati wadogo wadogo, wanunuzi wa samaki mtumbo ya miguu. Hatuna uwezo wa kununua samaki mwaloni na tunajitihada kusema kweli, tunajituma kama ipasavyo ili tulee familia zetu, lakini tunashindwa kutokana na misingi. Na vile vile tukiupata msingi hatuna soko la kwenda kuuzia sisi biashara hiyo. Tuna watoto tunalea wako shule, walikuwa form 4, walikuwa darasa la 7, na sasa hivi shule ni changamoto. Mtoto anatakiwa ale shule, ulipe hela ya shule vile vile. Mtoto anatakiwa kila shule sasa hivi watoto wanakula, mzazi unatakiwa uchangie vile vile. Na sisi tukisema ndo tunafanya kazi hapa pwani, tushazuiliwa tusifanye kazi. Unaambia utapata wapi pesa ya kumtolea mtoto shule ili ale? Huu una jinsi ya kuipata. Ukitizama una msingi wa shilingi 10,000, unaambiwa ndio ukakae mwaloni. Mwaloni samaki mwenye msingi mdogo huwezi ukampata. Samaki anapata mwenye msingi mkubwa, na isitoshe ananunua mtu wa koki, ananunua samaki anapeleka feri 600,000, 700,000. Una shilingi 10,000 utanunua samaki? Huwezi ukanunua. Kinachobakia unafanya ushahidi wa macho kuangalia wenzako jinsi wanavyonunua. Ukisha hapa unarudi nyumbani unafuta matako, hata kitoweo cha kuwapelekea nyumbani wanao hakuna. Isitoshe vile vile toka tulipozuiliwa tusifanye kazi kwenye maji, ni changamoto nyingi zimetukuta watu kama sisi. Una msingi wa shilingi 20,000, tuna mwezi sasa tunakaa jua tufanye kazi, msingi tumekula na baadhi ya wenzetu yani washadiriki kulala na njaa na watoto. Kuna jirani yangu kashalala na njaa na mtoto kashindwa kwenda shule. Namuuliza kwa nini hujaenda shule, ananiambia mama kaniambia nisende shule, kenda kufanya mpango nikorogeje hapo uji shule nitaenda saa 4. Kwa sababu gani? Jana tumelala na njaa. Mmelala njaa kwa sababu gani? Ah, mama ana hela kwenda pwani, kwa hiyo na hela kula hakuna, na jana tumelala na njaa, kanizuia nisende shule. Kaniambia nitakwenda saa 4, akafanya utaratibu wa kwenda kutafuta kula. Anaufanya utaratibu gani? Kwa utaratibu ndio tunaufanya pwani ili tupate pesa ya kula, na pwani tumezuiwa. Msingi wa shilingi 20,000 muda wiki mbili ushakata, watoto wanashindwa kusoma, tunashindwa kujitegemea, tuna watoto, tuna wazazi, tunalea, tuna wajane, tuna yatima, sisi tunalea vile vile. Kama ni Mama Samia unatuona na unatushuhudia, tutetea na kenzio, tunaangamia. Itafika hatua tutafanya mambo yasiyokuwa na maana, kwa sababu tushakuwa sisi ndo mama walezi, wanaume hawalei watoto, sisi wenyewe tunalea watoto wetu, na pia tunazuiliwa kufanya kazi. Tutaleaje vijana hawa ili wasome? Na sio kama tutaki watoto wasome, tunataka, isipokuwa upeo wetu wa maisha ni mfupi, eh? Tunaomba tusaidie mama, tusaidie na sisi kama itawezekana, labda viwanda ikiwezekana tupate misingi. Tunalazimishwa sisi tuingie kwenye mikopo, hatukatai kukopa, lakini unaangalia ushaichukua pesa ya watu milioni 1, milioni 2, unaifanyia biashara gani? Milioni 1 ya watu unaifanyia biashara gani? Mwisho wa siku una biashara ya kufanya, hela unaika ndani, utakula na watoto, deni liko pale pale, matokeo yake tutaonekana wasumbufu. Akikopa hela walipi, sio kama hatutaki kulipa, isipokuwa changamoto zetu ndio hizo, hatuna kazi ya kufanya. Tunatoka nyumbani vizuri vizuri, moyo unakupa uende pwani uje kufanya kazi, tunaishia mwalo wa zamani, tunalala, jioni unarudi nyumbani hata kitoweo chakula na watoto wako unashindwa. Changamoto zetu sisi ndio hizo, unarudi nyumbani hata kitoweo. Kweli tuko pwani na nini wazaa pwani, lakini unafika tu unarudi nyumbani kitoweo chakula nyumbani kwako na watoto.
Naitwa Sharifa Mwarabu, mfanya biashara pwani. Nafanya biashara pwani au tunafanya na wanawake wenzangu. Tuna watoto, tunalea walemavu, tunalea yatima, tuna wazee wetu walikuwepo hawajiwezi. Tunahangaika kwa biashara zetu za pwani, ambapo tunasema tunahangaika sisi, tunakuja pwani, tunakuja tunatoka nyumbani tunakuja pwani, tuna msingi wetu 20,000, 30,000, haizidi kufika 50 kwenda mbele. Hapo 50 yani ni kutokea tu mtu ikawa hela kupitia 50 kwenda mbele. Na kazi zetu sisi huku pwani tunanunua samaki, tunaingia kwenye maji, maji ya mafuti, mwisho maji ya mpaja, ni kutokea tulada kama tukafika maji ya kiuno. Ila tunaenda majini mpaka sasa hivi tuna mwezi huu wa pili huu.
Tupo juu majini, tumekataza maji tusiaguse, na kama ni maji tusiaguse. Je, samaki tunakaa juu tunampata? Hatumpati. Tunalazimishwa tukakae mwaloni, mtu ana msingi 20,000, 30,000, 40,000. Je, anzia mwaloni samaki kuanzia 500,000 kwenda mbele. Yaani kwa kifupi samaki sisi hatumpati, hata afike masamaki labda wachache tu afike 50,000, 20,000, upatane wewe huwapati. Hiyo hiyo 20 wanaiale wagombana wenyewe wanunue wao wane ambao wanaokaa mwaloni. Kwa sisi tunateseka, tunasomesha watoto, watoto wanapata shida shuleni. Sasa hivi ni ada 15,000, yani tunafanya kwa mfano kama ni ada kula mtoto mmoja 18,000. Mimi binafsi yangu nasomesha watoto watatu kwa shule za sekondari wawili. 18,000 kila mwezi na 500 naipata wapi? Na kule mtoto ataka hali ashibe, na kama nisipotwa mchango mtoto anakuwa hali chakula. Na hivyo hivyo tunaenda huko mwaloni, hiyo mwaloni samaki hatumpati, na ambapo wazee wanaokaa pale wana masoko maalumu. Wananunua samaki wanapeleka makampuni sijui wapi wapi. Sisi pa kupeleka hatuna, ni kama hatuna, na ule msingi vile vile mdogo, na watoto huko wanateseka. Huu mwezi wa tatu sasa hivi, mwezi wa pili mtu anadaiwa kodi, watoto wanasimama shule wakenda narudi na njaa, kula hawali. Wewe mwenyewe una 2000, 2000 niambie mtoto inasaidia nini asubuhi mpaka jioni? Hakuna cha kusaidia. Niambie sasa hivi jamani, Mama Samia tuonee huruma, tunateseka, tunateseka na watoto. Na vile vile hata tukanunua au samaki au tunakaa juu hapa, mtu unampeleka kwa muhindi ambapo wako muhindi kule hantaka maloni ashajadha, na anampigia simu kabisa, naambia hao mitumbu miguu wanakuja usiwapimie. Kama alikuwa anapimia 3,000 sana tupimie 1,500. 1,500 hapa hapa umekaa kitako unapata robo, yani labda yule mbaba yule anaotoka kuvua yule anakuletea kitoweo wawili watatu unanunua, na ambapo sokoni mwenyewe ananunua hapa hapa juu. Je, wewe unanunua yule watatu wanne unanunua 10,000 5,000, unampeleka wapi? Kama kumpeleka kwa muhindi, muhindi washanunua samaki 10,000 hapa hapo juu ulipokaa hapo, anaenda kupimia kule 1,500. Je, unapata nini? Unapata kilo zako tatu, kilo tatu 1,500, unapata hela? Haupati jibu. Tuonee huruma Mama Samia, tunateseka na watoto, tupo Mafia, Kilindoni Mafia, tunateseka na watoto sasa hivi, uchumi kwetu umekuwa ndogo. Hivyo hivyo mwanzo mtu alikuwa na 2,000 yake akiingia maji ugoko, ijambo anaokotea ashawa wavuvi watatu wanne wanamuuzia samaki, na wengine hapa juu kuni maji waingie. Yani wewe ambapo unanunua kule kuni maji kwa wavuvi wadogo wadogo wale, wewe unakuja kumuuzia huko ambapo mchuruzi mwezio anaenda kupata 200 juu. Akaenda kupata 200 juu, sasa hivi ushazuiliwa. Je, na hapa juu tupo watu kulu humumati kibao. Niambie, samaki yule mvuvi atakuja kumuuzia nani? Hamwachie nani? Na akija hapa yule mwenyewe mvuvi anatoka na kuni maji hatataka 8,000, 9,000, na ambapo yule wa sokoni amekukalia pale 9,000, au ambapo yule mchuruzi wa kukaanga amekukalia pale 9,000. Utanunua samaki 9,000, 4,000. Ye niambie yule atakuzia shilingi ngapi pale? Jamani, tunateseka Masamia, tuone huruma, tunalea watoto. Watoto tunalea, tunasomesha, tunalea, tunawalea yatima, tunawalea vikongwe ambapo hawajiwezi. Tunalea yani wao wazee wetu hawajiwezi, familia kama mimi kwa mfano, mimi ndo ninatafuta, ninahitaji nimlishe yule yatima, nimlishe mle mzee asiyojiweza. Nakaa kitako mwezi wa pili namlisha nini? Nakaa nyumba ya kupanga. Tuonee huruma Mama Samia, tunateseka sisi wanawake wa Kilindoni Mafia ambapo walikuwepo na msingi wa chini. Mwaloni hatukuwezi, tunaomba tusaidie Mama Samia, turudie nchi yetu ya kuingia kuni maji au ya ugoko au ya mapaja, na sisi tunapata leo 200, na kuomba tuonee huruma, hedha tusaidie, tufanyie mpango, tuendelee. Tunapata shida na watoto, tunalala na njaa, ni si uongo kweli, tunalala na njaa. Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi niende nyumbani, mimi nakuja huku pwani, mtoto sasa hivi ambapo asiufunga anapata tabu, sina hela hata sukari. Mwenyewe naingia hapo nakopa 2000 nakuja nao pwani 2000 ile ile, narudi nao sinunui kitu chochote, narudi nao nyumbani. Kuna sehemu pana ulikuwepo mwala zamani, tunafikia kulala mpaka tunarudi. Tunafanya kazi gani? Jinsi hakuna kazi ya kufanya, watoto wanateseka, watoto shule kama ni hivyo, uniform zimechanika, tunashindwa kushona. Tunaipata wapi hela? Hatuna. Tumikaa kama tumikaa, hatuna kazi yoyote. Ijambo mwanzo tunahangaika, tunahangaika hivyo ugoko nani maji ya ugoko, lakini leo 200 tunafanyaje? Tunaipata, tunasomeshea watoto, tunalisha familia, Tunasaidia watoto, tunavesha masuala mambo ya shule, tunalisha wale ambapo wale walemavu tunaoishi nao, tunasaidia wale yatima, tunalisha ambao tunakaa nao. Niambie sasa hivi mtoto mama mtu upo nyumbani yatima anafanyaje? Tunashindwa cha kupeleka shule, watoto mwisho wake watakaa nyumbani. Au yatima itarudia tena za kuombaomba kwa barabarani, na sisi wenyewe itafikia hatua kujiuza, hatuna kazi ya kufanya, tutafanya kazi gani? Je, tukifikia hatua kujiuza na Mama Samia swala hili halitaki, je, hatatuonaje? Hatatuchukulia vipi? Tunaomba Mama Samia tuone huruma wanawake wenzio, tunateseka Kilindoni Mafia.
Mimi ni mwananchi, yani wa Tanzania hii, au ni mtu huku Mafia, Ulaya ya kisiwani au Ulaya ya pwani. Mimi mfanya biashara au mchuuzi, yani wa hapa pwani. Kama kina mama hivi tunahangaika hangaika na mabeseni, misingi yetu shilingi 20,000, 15,000, 30,000 tumeishia. Tunaambiwa kwamba kusema sisi tuondoke Mwaloni tukanunue samaki. Hatuna uwezo wa kununua samaki Mwaloni. Unaona? Sisi misingi yetu midogo, tulikuwa tunaingia ndani ya maji, tunaenda tunahangaika, tukipata samaki wawili tunakuja kuwauzia kina mama wenzetu wale wanaokaanga. Sasa hivi mvuvi kashanchukua samaki kamleta juu, kamweka kwenye beseni, mpaka yule mama unayemuuzia wewe kupata shilingi 2,000 anamchukua yeye, wewe unanunua unampata wapi samaki? Pesa unaipata wapi? Na sisi hapa tulipo tunasomesha, tuna watoto, tuna familia nyumbani. Mpaka sasa hivi wengine watoto wamesimamishwa, tumekaa nyumba za kupanga. Kwa hiyo sisi mpaka sasa hivi tunashindwa hata jinsi ya kujicontrol kwa sababu maisha yetu yashakuwa duni. Tuna wazee nyumbani, hapa tulipo hali imetuia ngumu. Hivi huko Mwaloni tuchangishane sisi hata watu 30, 40 tupate shilingi 60, 70, 80 na sisi tukanunue mfuto. Tumeshanunua mfuto, mtu wa koki wenyewe tunataka kumuuzia yuko pale pale, yeye washamshinda. Hivi sisi tunamuuzia nani? Tunapopeleka kampuni, kampuni ukifika na kupimia shilingi 1500, 2000. Sisi hatutoki kibiashara ya kwetu hapa Mafia. Unaona? Lakini kitu kilichojitokeza tumepandisha juu mpaka kwa hao wakubwa, hatujapewa lolote mpaka sasa hivi. Unaona? Tumeambiwa mpaka sasa hivi nyinyi nendeni tutakupeni jibu, hatujapewa jibu mpaka sasa hivi mwezi wa 3. Kwa hiyo sisi hali imetukalia mbaya. Mama Samia, utufanyie mpango ili na sisi wanawake wenzio tustirike, tunazalilika. Mwisho wa picha sisi tumeambiwa kwamba kusema nyinyi kama vipi, nyinyi nendeni mkajiuze. Hivi sisi tutajiuza wangapi mpaka tupate hiyo 2000 sisi ya kula na watoto na familia? Na kiangalia sisi tunasomesha wengine hawana baba hawa unavyoona kama hivi hapa nishazaa mtoto wa piki yangu. Leo mimi nichukue mtoto nimlishe ale ili ashibe apate kucheza na wenzie. Leo hana chakula, hana chochote. Nategemea nipate mimi shilingi 2000 ya kula, 1000 niiweke, 1000 nile na mtoto, ili nipate kwa kila siku 10. Nikipata 10,000 na mimi ninampelekea mwanafunzi wa shule yule anayesomeshwa yule, ili na yeye apate kula na yeye ajiendeleze. Lakini mpaka sasa hivi hali zetu huku zimekuwa duni, na watu huko Mwaloni ukienda ukimwambia jamani, na sisi tushachangishana watu 30 tupeni mfuto, huo mfuto huo haugaiwi, na ukigaiwa huo mfuto pakuuza hakuna, pakuuza ukapata pesa hakuna. Unaona? Sisi masoko hatuna, na tunategemea kwamba kusema tukawauzie watu wa koki. Watu wa koki wenyewe, mtu mwenyewe kashaka kokini pale, kashaka mnadani, leo unamwambia kwamba kwa sababu na wewe samaki hawa hapa ninunulie niongeze japo shilingi 2000, anakuambia kwa nini mimi pale Mwaloni sikuwaona? Nimewaona ila sasa sikuwataka na bei hizo kubwa, wewe nenda nao tu. Kwa hiyo sisi ile shilingi 20,000 tuliyokuwepo tunakatia, ile tulipobakia sisi hali zetu palipobakia duni.
Jamani, sina mume yangu mjane jamani. Toka
Kwa hiyo Mama Samia utusaidie kuanzia leo hivi, hali zetu ngumu mpaka sasa hivi tuna mwezi wa 3, cha kukifanya hatuna, maisha yetu magumu mpaka sasa hivi tunaangaliwa, tunategemewa na watu wote, watoto wa kike, watoto wa kiume, wazee, unaona, wajane tunao majumbani, lakini sisi cha kushangaa mpaka sasa hivi tumeshindwa jinsi ya kujicontrol, na ndio maana tunakulia lia wewe mwanamke mwenzetu Mama Samia, utufanyeje? Utufanyie hiyo mipango na sisi tupate kuhangaika, tutafute riziki tule na watoto. Kama si hivyo sisi huku tena tupo kisiwani, kwa sababu sisi kisiwa mambo yetu sisi pwani.
Dadangu bebe mtoto jua kali.
Unaona? Sisi hapa kisiwani uchumi wetu uko pwani, na pwani yenyewe sisi ndio tushazuiwa kwamba kusema nyinyi msiingie kwenye maji. Hivi tusiingie kwenye maji tutaishi vipi na mazingira yetu yalivyo? Hatuna pa kuishi, hatuna pa kukimbilia. Kwa hiyo tunachokuomba Mama Samia utusaidie. Mpaka sasa hivi tumeshashindwa, mwezi wa 3 huu tuna vikongwe. Tafadhali.
Yaani kama dada hapati kazi hapa, tunataka ama dada washuke baharini humu nao wafanye kazi, wapate kazi zao nao, ili riziki zinatoka humu humu, kwa sababu ukiangalia juu maisha sio haya, maisha magumu sana. Kwao hata wavuvi pia nao wanakaa juu kwa sababu gani? Hawana leseni sasa hivi. Kwao tunataka wavuvi nao wapunguziwe.
Ni kina mama wanaambiwa mabotini watoke, wasivue, wasije nani kuja kuangalia kuja kuna samaki mabotini. Kwa hiyo tunaomba sisi serikali waangalie kina mama na wao wapata shike mabotini ili wapate riziki wakae na watoto wao. Kuna wengine wana watoto ambao kwamba amezaa mpeke yao bila wanaume. Kwa hiyo hili liangalie sana serikali. Kwa hiyo tunaomba serikali waangalie wananchi wa Mafia, waangalie wananchi wa Mafia wanasomesha watoto. Tukiangalia mpaka sasa hivi ina maana magharama anatoa mashuleni pia vile vile. Wanatoto wanaambiwa mpaka sasa hivi kama hawana viatu na viatu basi wanafukuzwa shuleni. Matokeo yake vile vile anaambiwa atoe senti ya uji ya kula 18,000, wataipata wapi kina mama hawa? Kama ilikuwa hakupa kazi baharini huku na wao wakafanya kazi. Kwa hiyo tunaombea serikali waliangalie sana ile swala kama hili. Jengi hivyo fukweni kina mama wanakuwa wengi sana lalamika na wana watoto kama tunavyozungumzia. Kwa hiyo tunaombea wafanye hivyo swala kama hilo kina mama nao. Kwa hiyo sina zaidi isipokuwa serikali ike chini iliangalie suala zima la wavuvi na wachuuzi, ikiwa wanaume na wanawake pia wote, ili suala pwani liangaliwe sana kwa kina, maana Mafia maendeleo yetu sisi ni ubahari, hatuna minazi. Minazi kuna baadhi wachache tu.
Mimi kama mdau wa BMU ni mwanachama wa BMU kutokana na kijiji chetu kina BMU. Sasa kuna matatizo na kero kubwa za wanawake kuhusu upataji wa samaki kuwauza. Kero tunazozitazama hapa, kero ya kwanza, samaki wanauzwa kwa mnada inaanzia shilingi 600,000 kwenda mbele. Sasa hawa watu wa mabeseni, ikiwezekana samaki waanze kunadisha kwa makapu au kwa ndoo, ipimwe ndoo moja inadiwe, ikiwezekana mwenye mtaji wa shilingi 50,000 na yeye apate ili akaendeshe maisha na vijana wake, kwa sababu biashara ni kitengo ambacho kinamuondoa mtu katika matatizo ya uchumi. Hao wanawake wanasomesha watoto na ndio walezi wakubwa wa watoto. Kama unavyojua mama, wanawake wanapata matatizo, sisi wanaume tuna matatizo, tunawazalisha, tunawakimbia. Kwa hiyo hawa ndio walezi, inabidi samaki wapunguziwe ile mipango ya kuuzwa kwa kilo, yani kwa mtaji wa shilingi 6,000, ikiwezekana wapimwe kwa ndoo wanunue. Ni hayo.